Ebana, vipi inakuwaje? Na story ambayo inazidi kuwa ngumzo sana kwenye mitandao ya kijamii leo hii ni kuhusiana na mwanamke ambaye anaitwa Shirleen Mukami, ambaye inasemekana kwamba aliweza kuwadanganya watu kwamba anapitia kipindi kingumu sana kulea mtoto wake kama single mother, na story yake ikaenda viral kila pahali na Wakenya wakajitolea kumsaidia, akatumiwa hela na inasemekana tayari alikuwa amekusanya shilingi 800,000 ama 800,000 pesa taslim. Lakini kupitia page ya Instagram, Edgar Obare alithibitisha kwamba baba mtoto wake Shirleen ambaye anaitwa Kabuga ndiye aliweza kupanga kila kitu, ndiye ambaye alikuwa mastermind wa story yote hii ndio apate hela ya kununua gari. Na baada ya Edgar kuanika hii story, Shirleen amejitokeza kujibu madai haya.
Guys, it's Shirleen again. I'm just shocked with what I just saw online. So guys, I want to make this clear. I don't know anything about the screenshots, and I called Kenneth Kabuga to ask about it, and he said he was just joking with his voice. So I just want to assure you guys, this campaign is real. I'm visiting girls, I'm visiting other people. I was from donating some stuff so that I find everything trending. So the campaign is real, and Kabuga's story, that's another side of the story. My story is real, and there's nothing to do with whatever is being said. Thank you.
Na kando na kufanya hiyo video akieleza ni kitu gani kiliweza kutokea, Shirleen pia alisema deeply saddened, shocked and disappointed is the way my friend Kenneth Kabuga was chatting with his boys. He has told me it was random idle talk they all do in the group. I'm running this campaign myself. It is real. Have visited homes. My experience is real and I have enough evidence. Kwa hiyo ni Shirleen akizidi kueleza zaidi ilikuwaje. Maoni yako ni gani kuhusiana na hili? Hakikisha una subscribe kwa habari zaidi.